Sasa sisi tunaikemea kwa vyovyote vile, na tunasema kama wanaweza kusikia kabisa hawa watu wa maandamano, tunaomba na tena sasa pahali pamefika hatuombi, tutakuwa hata sisi wako pande hii na tuko pande hii tukiwazuia, sababu sasa hiyo hatuwezi kutaka ifanyike Nairobi County. Wapeleke maandamano kwa manyumba zao.
Serikali inaendelea kujiangalia ni jinsi gani itaweza kusimama. Na hapo ndipo sasa maandamano inaletwa. Na wale wanaitisha maandamano, hata kabla ya kuanza kuitisha maandamano bado hawakutosheka, walisema uchaguzi umeibiwa. Uwe uliibiwa, uwe hukuibiwa, tuko na Kenya, tuko na wananchi na tuko na nchi ya kuangalia. Sisi tumesonga mbele. Watu wa kusema ya kwamba watatoka wakipiga masufuria na masahani. Hata mkipiga masufuria na masahani haitaleta unga kwa manyumba.
Sisi kama wamama tumehuzunika na kufadhaishwa na ile mambo inasemekana ati Jumatatu kuna maandamano. Nairobi hii sisi wamama ndio wenye kufanya kazi, ndio wenye biashara. Nairobi ndio tumelea watoto wetu, tunasomesha watoto wetu na tunafanya kila kitu hii Nairobi. Na hata kama wamama tumekaa na tukaona hatutakubali kuja kuharibiwa Nairobi na wabwenyenye na watu wachache wale wasiotosheka wakuja watuharibie Nairobi na mahali tunakaa.